Leo bana, yaani wakati ulikuwa unaongea sauti si ni hiyo?
Sauti. Leo bana Muzalamu. Muzalamu yaka leo bana journalist hapa. Njoo ongea na journalist.
MC Petit, sauti ni hiyo.
Ah, sauti hamuna.
Ni hiyo hiyo sauti. Hapa hapa mic nakusikia. Vipi, lete maneno mzee wangu.
Ongea na Muzalamu.
Sauti kidogo imemkauka huyu.
Mbona inatoka?
Leo kidogo imemkauka.
Mbona inatoka hapo?
Sauti yangu haiko bien.
Haiko bien.
Albert ataweka sawa.
Sauti yangu haiko bien. Sauti yangu haiko bien. Ongea na Muzalamu.
Haiko bien. Kwa sababu ya goli moja.
Lakini sio mbaya, wape mawili matatu. Labda wanaweza kusema kwa kuwa tumefungwa hivi, lakini mwanaume amepambana. Umeona mapambano, tumeenda ugenini, tupo pale pale ukweni, limepigwa biriani pale pale. Kipindi cha kwanza tukuwa na mchezo mzuri, nadhani tulikuwa tunawasoma mchezo. Kipindi cha pili tumekuja vizuri kabisa. Umeona John Bocco leo alikuwa na mchezo mzuri sana, lakini hakuwa na bahati. Mchezo wake ulikuwa mzuri, alikuwa juu anakwenda, unamuona kabisa anapambana, wale mabeki wote leo watalala na viatu, lakini hakupata kuskolo.
Alichangamsha game.
Amepata nafasi za wazi lakini hakuweza kuskolo.
Hata Kibu alikuwa na mechi mzuri.
Kibuti.
Sauti haiko bien leo, ataongea ndugu yangu.
Sauti inatoka mseme tu basi zungumzia ile penalti ambayo Aishi Salum Manula ameiokoa.
Sasa kuna mtu utamfanisha na Manula juu ya kukamata penalty. Mtu gani?
Jigwidia.
Club Bing A.
Yule anadaka mpaka tunda za ubuyu usiku unamrushia anadaka, unadhania vitu vile si vidogo, kwa sababu leo ujue hata Ngogwe pale tulikuwa nao wakati tumekaa iko penati, kuna Ngogwe mmoja kule akasikika anaita Mzaramo na mwila nini, anadaka hiyo pamoja kukejeli, mwisho wa siku kadaka kweli.
Metacha mnata. Kwani Kongo ni nini Mzalamu ameacha?
Pale tulikuwepo. Ngogwe uwajui? Ngogwe si hawa vivinywila magwiti wenzetu ambao wanacheza kesho walikuwepo pale.
Bana Fioto.
Huyu alisikia. Bwana mwambie wanahitaji kikongomani.
Bana Fioto.
Maana yake?
Wewe angalia tena mwenye Google.
Maana fyo?
Ukigu.
Bana Fioto.
Bana Albert tunapita nayo bana fyoto.
Bana Fioto jinsi yani penalty wapate Horoya, Bana Fioto wenyewe washangilie.
Walikuwa wanashangilia wakatulia.
Ilivyopigwa wakatulia, wakaumia kuliko hata Horoya wenyewe.
Na wakati uwanja umeinama wote walikaa kimya, walikaa kimya. Kwa hiyo wao wamebakia ile ile tu. Ujue wale kidogo ubongo wao unaita mayele, mayele haiko sawa. Mayele mayele haiko sawa.
Maeleza 4.
Akili yao haiko vizuri. Kwa sababu gani unaambiwa? Wewe si umeona juzi wanadai iandikwe na isemwe. Mtu kwenye ndege kaumwa tumbo la kuhara, wamempa diklopa, wanataka wachambuzi waiseme kwamba wao wamefanya kitu kikubwa.
Sasa hiyo ni akili kitu kuongelea.
Wakati hapo ukiangalia Simba kaenda kucheza hii kuingia mpaka hapa kwenye makundi, kati ya mbili, kati ya mbili, kati ya mbili, kati ya mbili. Wao wamekaa, mtu kapewa diklopa na fragile, tumbo la kuhara lilimbana, wanataka watangazwe.
Alafu
Wanasema kabisa msemaji wao, hii hamuisemi, hii hamuisemi. Kwa hiyo ndio maana unasema Bayele nini?
Analia kweli, hiyo eza 4. Baza 4.
Yaani hapa Kizalamo kimekutana na Kilingala Kikongo.
Balela mabe. Ile kitu kuna kitu umeongea vitu gani? Jina sasa umeongea.
Ipi? Vivinywila magwiti. Sijui anawajua huyu.
Yaani mashabiki wa Simba mmefungwa lakini mna
Yani hiyo jina kama dawa ya kienyeji ya mganga.
Vivinywila magwiti. Yaani vivinywila magwiti kila kitu anachofanya mtu kizuri ye kwake kibaya. Wewe ushawahi kumuona huyu anaenda kupokea wageni wanacheza na vivinywila?
Hata siku hii, hata siku moja.
Au umemuniona mimi pasi milioni Isa Azamu Agisimba, yani kakusanya tu hata watu wawili tunaenda kumpokea mgeni.
Lini? Lini?
Lakini wao kila siku, kila siku mpaka viongozi
Yani sile
wanapokea wageni.
wao, mpaka viongozi wao
viongozi wanatoa ile mafuta.
mafuta. Lakini baadaye wanasemaga, wanashawishi. Si ulimuona yule engineer anamwambia Kisinda na yule mwimba taarabu nani anaitwa Feston Abdurazaki, akawa anaimbia tutakusaidieni na nini. Yeye kimataifa hawezi.
Hawezi.
Yaani hivi mashabiki wa Simba mmefungwa lakini kama mna raha kwa nini?
Sisi tunajua international mechi zinachezwaje. Sisi tunajua. Ndio unaona sisi tuko tuzabie, tunajua international huwa inachezwaje.
Umeelewa maana hiyo? Wala hatuna wasiwasi.
Hii sio NBC.
Yule si unamuona kashinda yule.
International. Hii mechi wa international lazima ukamate ushindi nyumbani. Wasomona kwa wenzetu walipata matokeo waliostahili kuyapata.
Kwao.
Alafu na sisi tunakuya mwenye nyumbani kupata matokeo ambayo tunastahili kufanya kitu gani? Kupatana naye.
Sasa kipigo cha yule kitakuwa cha mwanalupato. Maana hapa wakati tunapiga wao si wametupiga vile huku wanaomba mpira uishe. Hapa sasa watakapokuja.
Ile mvua ya mashabiki, mvua ya mashabiki. Kwa hiyo itakuwa tunahesabu tu 1, 2, 3. Kwa hiyo lile deni lile watalilipa na machozi ya damu. Yaani machozi yanatoka ya damu, yani wanaumia ili kulipa ili deni la goli moja kwao.
Hasira la goli 1-0 ambalo wamepata nyinyi.
Lakini uzuri unaona wana Simba wao wanaangalia, je, kikosi kimechezaje?
Lakini mmefurahishwa.
Tupo ugenini na uwanja shamba la mpunga, ndio maana kafu wamefungia ile. Wamefungia kile kiwanja. Kama light wale watautumia ule uwanja wao mpaka mechi zile zinaisha, basi wanaweza kuwa wakawa wanapata zile pointi tatu tatu. Wewe uliozoea biriani pale, biriani haiendi. Ilifosiwa ile biriani kwa sababu ile imetukumbusha sasa tunacheza viwanja vya shamba la mpunga. Yani tukajikumbusha kama tuko Mwanza, hebu KMC tulimfanyaje, Geita tulimfanyaje, yani ndio vikakumbuka vile Moshi.
Sokoine Mbeya.
Kwa hiyo ikawa ndo inapigwa sasa ile, tukaambia mbona sisi tunavyo hivyo. Kwa hiyo ile, lakini sisi kimataifa tumezoeaga biriani, ikiwa unapiga unapiga unasogea, lakini wameona saizi mabeki wao wanalala na viatu. Kwa hiyo lakini wanakaa wao wenyewe wanajua kule bwana, hii tujiandae kulipa deni. Kwa hiyo watakuja hapa kwa Mkapa Lupaso hapa kulipa deni. Na Lupaso hamna wa kuepukika, yoyote atakayofika lazima atakufa tu.
Ni aggregate. Aggregate. Ni tatu kwenda juu.
Na nimeshuhudia msimamo namna ulivyo baada ya mechi kuisha. Simba inaongoza umiliki wa mpira licha ya kupoteza.
Hiyo ndo kaida wa Simba. Simba ndio timu ambayo inacheza football wa kisasa mwenye duniani. Football wa kisasa mwenye duniani kwanza miliki football. Na ndio maana leo nitajie makocha bora duniani. Nitajie mbili tu au moja.
Pep.
Pep Guardiola, football yake ikoje? Pep Guardiola kuanzia goalkeeper ajue kupiga pasi.
Na nyie mna Pep Guardiola mnene.
Sasa huyo mnene huyo mnene ukuona, huyo mnene alifanya rekodi ambayo hakuna hapa Tanzania, haijawahi.
Kuanzia goalkeeper. Hiyo ndio football ya kisasa.
Wale wenzetu Vivinyula Magwiti wangekuwa na kocha mzawa kimataifa wamuamini, alafu akapiga kule mbili, kapiga hapa mbili, kaenda hatua nyingine, kapiga kule mbili, kapiga hapa mbili, ya nje makundi.
We. We.
Hii rekodi haifutu miaka 50, watu wote tutakufa, rekodi hii haifutu.
Kwa sisi
Kocha mzawa,
Juma Ramadhani
Pep, umwite Pep kwanza huyu sikakuuliza swali. Kocha anayofundisha mpira vizuri, pasi nyingi ni nani? Ukamwambia. Kwa hiyo Juma Ramadhani ni njoo ile AKA.
Pep Guardiola. Hiyo ndio football, hiyo ndio football Football wa kisasa lazima
Anawafunga na boli inatembea. Haitui suli.
mpira
mpira lazima ifanye kitu gani? Itembee.
Itembee.
Sio tu juu juu juu. Papa tukiteeleke goli
Ile tunasemaga sisi Kizalamu mkokonokwa. Wao si wanapigaga ile pepe luka baba, luka baba, imedondoka chini, mtu kafunga. Sasa sisi hatuwezi kukubali. Yaani ungeona leo Simba anacheza mpira ule, sio wote ungetuona hatuna furaha hata kidogo. Tumeenjoy na soka, tumepoteza lakini tumeenjoy mpira mzuri.
Sio football wetu.
Umeona Chama alikuwa kwenye ubora wake, lakini unamwangalia John Raphael Bocco alikuwa kwenye ubora, Mohamed Hussein kwenye ubora, kila mtu alikuwa kwenye ubora. Ile sasa tunayosema Simba imebadilika sasa hivi inacheza mpira wa kweli. Ule ndo mpira wa kweli. Tunasubiri.
John Otosi Baleke leo ni kama boli imekataa hivi ama nini?
Yes, sio imekataa. Alikuwa na yuko kwenye wakati mzuri na alikuwa na niu, lakini alikuwa hana msaada, wale walikuwa wapandi. Ndio maana kipindi cha pili kocha alivyofanya sabu kusogeza kumuongezea mtu wa nguvu, ukaona sasa tunaingia kwenye 18 mara kwa mara, mara 18.
Simba ilibadilika.
Kwa hiyo wale wakawa wanarudi, na wakirudi pale unampata Chama sasa anafanya vitu vyake. Chama leo alipiga pasi moja, pasi maini, pasi maini, ukikata ukila wala jino alipati tabu. Hata kama kibogoyo unakula kama mzee wako yule wa nani wa utopolo unakula. Piga pasi moja nzuri kwa John Bocco, lakini John Bocco wakati anauweka sawa na ule uwanja shamba la mpunga, basi ukamtoka beki akaweza kuutoa kwenye mguu wake, lakini kama ulivyofika vile angeiunganisha kushoto, basi saizi anashangilia.
Wow,
Hatuna wasiwasi kwenye ili kundi tunapita. Sema tunaweza labda kwa hii kupoteza tukasikitika tusiwe nafasi ya kwanza kwa hii kupoteza, kwa sababu tutamuombea mwenzetu naye akapoteze kule, lakini haendi kule.
Tukawa mtu ya pili.
Sasa wale washaambiwa hapa hapafai, huu sio uwanja wa kucheza timu kama hizi Simba, Raja. Mnatafuta mchukue nchi nyingine, tafuteni uwanja mzuri watu wacheze.
Lakini sio huu. We unajua hilo. Wala siongopi. Bwana naongopa. Si wameambiwa watafute uwanja mwingine.
Ni kweli.
Kwa hiyo sababu za kupoteza ni uwanja.
Kwa sababu kule kafu biriani itembee. Sasa wale ungewapata uwanja umetulia, uko vizuri, pasi zinatembea. Ule shamba la mpunga tu nimepiga vile. Sasa ungekuwa unatembea ingekuwaje?
Ingekuwa pale.
Chama alikuwa kila wakati anatafuta zile kuzipiga hivi kutoka, unaona kabisa zikidunda unausahau, unausahau.
Ingekuwa hapa kilomita chache kutokea Gwambina.
Hey.
Balaa.
Bado nafasi bado tuko nayo kama ambao jinsi ameongea Mzaramo, nafasi bado tuko nayo, alafu sisi ndo wakali wa hizi mashow.
Zito tena sio dogo. Kubwa sana. Kubwa tena kubwa sana.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi.
Mnatembea vifua mbele.
Ukiona mtu anashangilia Simba kufungwa leo, muone akili ana. Kwa sababu mechi wa leo ilikuwa lazima tufungwe. Ilikuwa lazima tufungwe.
Kwa sababu gani?
Na hata kufungwa kwetu leo kwetu sisi ilikuwa haina hasara, sababu sisi target wa mechi wetu wa point sio wa leo. Mechi wa leo haikuwa na target wa siku kamata point. Tunao mechi wetu. Shangilia Simba anifungwa na Raja hapa mechi ijayo mwenye taifa. Shangilia Simba ameshindwa kupata point Vipers wapi?
Viper
Uganda. Shangilia Simba ameshindwa kukamata ushindi na Vipers hapa. Shangilia Simba tumeshindwa kumfunga Horoya hapa.
na Horoya.
Hapo ndo shangilia.
Tena sio moja. Ikiwa mbili tutarudi tumenuna pale, utatuona. Andika hii.
Ila Simba tunafungwa Guinea na Horoya, timu kubwa, unashangilia.
Utuulize.
Una akili.
Yule jana Otosi Bareke yule hapa utakuja kumtaka, watamshangaa ndo yule sio yule. Atateleza kama kambale.
Ko
Pichi iko vizuri, imetulia. Balaa litakuwa zito sana sana.
wala tuko bie kabisa kama hivi.
Kwa hiyo tunasema wana Simba.
Hiyo bado hiyo hatujamaliza.
Hatujamaliza.
Hiyo bado.
Tosiliste.
Sauti imerudi MC Petit.
Tosiliste, mikro ya Mpenja hii ni dawa.
Umepona?
Unaona si hata sauti yangu inateremka sasa hivi. Kwa tunatulia, tunaendelea kula bata, tuna enjoy.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi, tunajua target wetu.
Watani zenu pia kesho wanapambana.
Yani leo, yani at least ilikuwa leo na nili kitu gani? Labda draw. Umetaka kitu gani?
Watani zenu kesho wanapambana kule Tunisia.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yaani unamaanisha nini?
Sasa mama, kule amuna makosa wa kibinadamu hizi mamachi hizi wa international.
Kitakachomfika mtu ndo mipango ya Mungu.
Amuna mapapatu. Amuna papatu. Umeona? Sasa hata wao walikuwa wanaangalia leo match wa Simba kuangalia kimataifa huwa mamachi zinachezaje.
Boli.
Kwa sababu leo watu walikuwa wanangoja kutoa update wa match wa Simba ni watu wa upande wa pili. Kwa ina maana wao wenyewe walikuwa wanaangalia match wa Simba international wanachezaje. Ila sasa je, unao watu wa kucheza kizuri kama Simba? Hiyo ndio swali lingine. Kule hamna makosa ya kibinadamu mama. Goalkeeper amwekea assist mchezaji wako. Kule hamuna.
Kule kuna. Hiyo hamna kabisa.
Kule hamuna. Hamuna.
Hiyo
Ingekuwa ni hivyo basi ungeona hata silo tunashinda goli mengi. Kule hamuna. Eti refa uweke goli offside.
upati.
Refa alete kati. Kule hamuna.
Kwa hiyo unawasikitikia.
Tena juu sana.
Tutakuja kuwaona hapa kesho.
Na kesho utakuwa hapa hapa Mzaramo.
Si wamecheka leo sana hapa.
Tutaenda wapi?
Wamecheka sana.
Kwa hiyo
Sasa kesho watalia wakati mbavu zao ziko jalalani, kunguru wanatafuna. Waache wacheke leo.
asanteni.
Lakini kesho watalia wakiwa jalalani, mbavu zao kunguru wanatafuna.
Ila hawa kuingia makundi hii ndio mafanikio wao. Kwa hata wakifungwa hawataumia.
Hii rekodi watafanya unbeaten. Watafanya hii, watafanya sherehe.
Lazima fenshi.
Hii watafanya sherehe kuingia tu makundi na kucheza, hata wakiambulia pointi moja au mbili watafanya sherehe kwa sababu ni kwao.
So kuingia makundi kwao ni
Ujue Simba kaanza muda sana. Simba inacheza na FC Libolo na nani na nani, wao wanatucheka tu, kumbe tunajifunza. Tunajifunza sasa tushakuwa
Sawa, bana mimi niwache nikapumzika tumalize ile bana fimbo. Fimbo nataka nimuone Mzaramo naye akiwa anacheza fimbo. Sasa Mzaramo mbona umesimama?
Mimi nitacheza na wewe leo, kuku wa dawa.
Bana sasa
Leo na haya na wewe leo cheza na kuimbia. Ale fimu!
Kuku wa dawa, fimbo.
Fimu!
Fimbo kuku wa dawa.
Fimu! Bet bina mama. Haya weka na kuelekea, weka mkono wako hivi. Nyosha mkono wako. Haya uleta hivi. Ale
fimbo.
fimu!
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S. Kili kili. Ua ua. Hii mashine ya kazi.
Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Wow.